2024 na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya magereza nje kidogo tu ya jiji la Arusha.
Hapo usiruke.
Ni maandalizi ya lala salama hayo ya mwisho mwisho kuelekea kuanza rasmi kwa onyesho kubwa hili la kimataifa la kiutalii, Karibu Kilifair 2024.
Mpaka sasa hivi tuko asilimia 90 ya onyesho, kwa hiyo kesho tunamalizia ambayo imebaki asilimia 10 tu.
Tofauti na onyesho la mwaka jana, pengine mwaka huu 2024 mnakuja na mashamsham yapi ambayo yatamfanya mtu asibanduke hapa kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 na pengine atamani iongezwe hata kuwa wiki mbili hivi?
Tuna mambo mengi mazuri. Kuna mabanda ambayo kwanza yanaweza ukiingia tu uwanjani hapa lazima uchanganyike, ujiulize hao watu wana vivi vitu Tanzania. Kuna vitu vingi, kwa mfano lodges, camps ziko huko Serengeti ambazo watu wengi hawajawahi fika huko, unakuja kuionea katika viwanja vya Karibu Kilifair. Kuna magari ambayo watu wengi na imani hawajayapanda kwenda huko porini, utakuja kujionea hapa. Kuna magari yanatumia umeme, kuna kitu inaitwa hot air balloon ambao watu wengi nao hawajakipanda. Lakini kubwa kabisa tuna burudani katika viwanja vya magereza ambavyo itakuwa kwa siku zote tatu.
Unyeti na umuhimu wa onyesho hili hapa unamvuta hapa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kufika hapa, lakini moja tu ni kuwaalika wana Arusha, kuwaonesha Arusha iko tayari na Karibu Kilifair mwaka 2024 ipo tayari.
Ninajivunia Karibu Kilifair inaenda kuanza kuandika rekodi ya kwanza ya kuonyesha nini ambacho rais anataka na nini kinafanyika sasa katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tukio hili si la kimkoa. Ndio maana nimesema ni Afrika Mashariki na Kati, hakuna tukio linalowakutanisha watalii na wanaonufaika na utalii na watoa huduma kwenye sekta ya utalii na wanaojenga uchumi wao moja moja wa kampuni mpaka wa nchi kwenye sekta ya utalii zaidi ya Karibu Kilifair. Si jambo rahisi kampuni zaidi ya 400 kufanya maonyesho hapa. Manake kila aina ya huduma inayotolewa, iwe inatolewa Serengeti, inatolewa Zanzibar, wote watakuwepo wapi? Watakuwepo hapa.
Fursa zipo nyingi, sasa hivi ndio tupo tunajenga jenga, manake ni hela nzuri natoka na wageni wanakuja wa kutosha nchi mbalimbali, tunapata fursa ndo kama hizi, tuko na mkokoteni yetu tunapata hela. Kunaye hela huku. Karibuni Kilifair.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Hapa ni jijini Arusha na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time. Ciao.